Nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Eh? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho. Mpaka.
Pambanieni taifa lenu, tutauliwa sana. Mimi nawaambia kama msiponyanyuka, watakaoenda pale watauliwa, kwa sababu ndio lengo la Wazanzibari, tuuliwe. Wanalipa kisasi. Ah. Ndio ninaumia, sina cha kufanya.
Karibu naye akae nini?
No, mi mwacheni aongee, mwacheni aongee,
Okay, sawa, ongea mwingine.
Yaani
mwacheni aongee, atoe yote ya moyoni.
Hebu tuwe na uchungu na taifa letu, tuwe na uchungu na taifa letu, watu wa Tanganyika.
Naam,
unaona, yani tangia jana tupo na TV kwanza tumezunguka kama live tatu. Yaani ukiniangalia sasa hivi macho yamevimba, jana nilikuwa nipo na watu wananiuliza unalia nini? Nikamwambia nini machungu ya nchi yangu ananiuma, wale ni vijana wenzetu. Hamjui jinsi gani tumepambana, tumefika sasa hivi jeshi nje kuwaambia watu watoke nje.
Kuweni na uchungu na watu waliopoteza maisha kuanzia Jumatano. Kuweni na uchungu watu waliopoteza maisha kuanzia Jumatano, na tutaendelea kupoteza maisha kwa sababu hatuwezi kukubali. Kuna watu ambao hawezi kukubali Samia tena tuongoze. Miaka 5 ni mingi sana kumvumilia Samia kuwa madarakani, mingi ni kama miaka 50. Kwa nini Watanganyika tunashindwa kuwa na uchungu na Tanganyika yetu? Tupambane Tanganyika yetu, tuvunje huo muungano, kila mtu akae kwake. Hatunufaiki na chochote na huo muungano, hatunufaiki chochote. Sisi tuna kila kitu Tanganyika Mwenyezi Mungu katupa. Kwa nini tunashindwa kuwa na uchungu na taifa letu? Yaani mimi nashindwa kuelewa Tanganyika wengine akili zenu zinawaza nini?
Tanzania kwanza,
Mnanufaika na nini kwanza?
Tanzania kwanza, Tanzania kwanza. Tanzania kwanza. I say pole sana, pole pole sana dangu, I say pole sana. Hicho karibu
Comment section msitume emoji za kulia. Blaza Tanganyika, comment section watu wanaweka emoji za kulia.
na immunity atakuwa antumi tena message kwa sababu mtu anapata fursa anaitumia vibaya. Na immunity hapo chini ukipita, hapa juu ukipanda, kama ni sio Mtanzania na kutoa, yaani kitendo cha kupanda hapo uwe Mtanzania. Samanini sana. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kufuata followers, sipo hapa kwa ajili ya kutafuta sijui ni kitu ugali, sipo hapa kwa ajili ya kutafuta kitu chochote, nipo hapa kwa ajili ya Tanzania yangu. Umepanda hapa uwe Mtanzania. Mwenye ploti naomba panda, ongea ndugu yangu. Mwenye ploti naomba pa.
Asalamu alaikum. Habari zenu kaka.
Wa alaikum salam.
Nimeshukuru. Mi nipo Namanga. Mi nipo Namanga sehemu ya Kenya, na sisi sehemu yetu ya Kenya tuko pamoja na nyinyi wa Tanzania, ndugu zetu, tunawapigania na tunang'ang'ana kuingia na tutaingia, tutahakikisha lazima tutasimama na nyinyi. Tunaona uchungu wenye mnapitia, nadhani nyinyi mnaona huku kwetu tunavyopigana. Piganeni mpaka haki irudi kwa mikono ya raia Watanganyika. Uhuru uko kwa mikono ya raia, sio serikali, na ndo sababu sisi huku kwetu hatuogopi kuona damu wala risasi. Piganeni mpaka damu tone la mwisho.
Abdul Khan, Abdul Khan, nipe taarifa huko ulipo. Asante Graneli mwenye, asante mwenye. Abdul Khan, naomba nipe taarifa huko ulipo.
Tanganyika, mimi Tanganyika, mimi naitwa Abdul, I'm from Kenya.
Abdul Khan, naomba nipe.
Mimi nawaunga mkono, mimi nawapongeza sana.
Mama Jo, Mama Jo, naomba upite, naomba uniambie ni uko ulipo, nini kuna kinachoendelea. Mama Jo, Babu Ali, Babu Ali.
Tanganyika, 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 mpaka
Naam, naam.
Mpandishe Vani,
hapa tulipofikia, tunamshukuru Mungu, au sio?
mpandishe Vani,
Na yeye vile vile, na yeye vile vile.
Okay, sawa, ngoja nimpandishe Vani.
mpandishe Vani Shaka.
Alafu Blaza Tanganyika, huyo jira pembeni yako Tanganyika kaweka kikombe muda mrefu, mshushe, mpandishe mtu mwingine ambaye anataka mwenye taarifa.
Tanganyika,
Kikombe kinashusha live.
Tanganyika una
Panda juu usiweke kikombe.
Nishampandisha, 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 nishampandisha.
Pembeni yako huyo ameweka kikombe muda
Oya,
nimeweka kikombe nishushe, hamna shida.
mrefu.
Dada, nataka nishuke mimi.
oya, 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 mambo vipi jamani?
Ah, hapana, tusifike huko, angalia, tusifike huko. Huyo ndo alikuwa amemwita Vani nani?
Mambo
Angel, huyo ndo alikuwa amemwita Vani hapa.
mambo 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 vipi lakini?
Eh, safi kakaangu, ongea.
Okay. Naona kikombe kwa sababu kikombe kinashusha live.
Eh, bwana, Sikiliza, Live haina shida, watu wanazidi kujaa na wanaenda. Muhimu kwamba issue hii ishakuwa ni issue ambayo iko very serious, na kulia sawa, tunaruhusiwa, tunafaa kulia, ila tunatakiwa tufanye kitu kuliko kuonyesha ule udhaifu wa kulia. Mimi napenda kushauri kwamba watu wote ambao tunapata nafasi ya kuhudhuria live kama hii, haya tunayoyasema ni kuya screenshot na kuyapost, ni kuscreen record na kuyapost. Yani kama hatupo kwenye maandamano, basi tupaze sauti pia kupitia hizi video au hizi live ambazo tunazoongea. Yani hata ukipost 1 minute, 3 minutes, wewe screen record, post, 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 watu watazidi kusikia nini tunachoongea na nini tunachopaza sauti kikubwa zaidi. Na kama kuna watu pia au mnamjua mtu ambaye wanaweza kutengeneza graphic ya mabango hata ya online pia ni mazuri pia, hata kama pesa tunaweza tukamlipa. Mimi naweza hata nikajitolea pia huyo mtu graphic designer pia nikamlipa ya kututengenezea mabango ambayo anaweza kaa official ya kuandamana. Hapo mimi naweza pia nikatumia hata followers ambao pia nao tukaomba hata pia Wakenya waposti hilo bango. Bango likitembea, sauti pia inasikika kwenye mabadiliko kama haya. Sisi ambao tujabahatika kuwepo katika maandamano, tutumie nguvu hii ya mtandaoni, kwa sababu maandamano na mapinduzi yameanza mtandaoni. Kwa hiyo pia tutumie hii digital way. Waliokuwepo kwenye kuandamana waandamane kama kawaida, na sisi tuliopata nafasi tupo online tu screen record hizi live na tupost. Yani bora utumie.
Piki sogea Ukonga, Ukonga mwende mkasaidie Ukonga, mkutoka Ukonga wa Ukonga mkitoka washaulini waende wakasaidie wenzao wa Keko. Naamini Ukonga nao akitoka tutahimiza waende Keko. Kwa hiyo Ukonga jamani, kama tulivyoamka leo asubuhi wa Ukonga, Ukonga, Ukonga kimenuka, Ukonga kimenuka, Ukonga kimenuka. Na tukikukuta umevaa nguo ya polisi uko Ukonga, tukikukuta, tukikukuta, tukikukuta upo mle ndani ya gereza. Polisi unanisikia huko ndani ya gereza, tukikukuta humo ndani, tukikukuta utaomba bahari, utaomba bahari iwe kwenye ulimi wako. Tukikukuta, tukikukuta we polisi uko hapo Ukonga, ni heri uondoke mapema, na hizo funguo mziache chini, kwa sababu tutabomoa Ukonga yote, itakuwa sio jela. Tukikukuta hatutakubali leo eti mfanye mambo kama nyinyi si yani mnaona kama dunia mmezaliwa nyinyi, yani nyinyi peke yenu. Nasema hivi hapa, mtu ukipanda una la kuongea la maana. Mimi nimechoka, sijalala usiku mpaka sasa hivi. Hapa nilipo mguu wangu umevunjika, nimekaa niko kitandani. Hapa nilipo salio liliisha, sijamuomba mtu yoyote toka imeanza hii hapa nanilii. Afu leo mtu anapanda hapa juu uongee ujinga, data zinaisha, sijui nafanyaje. Baada ya hapo mimi toka tumeingia hapa, mshaniona nimeomba nimeenda kula mie? Sijaomba mimi. Mshaniomba nimeona nimefanya nini chochote, niko hapa hapa. Alafu tena mtu pande hapa wanichosha mimi nakutia block kwa sababu kwa kweli mimi sitafuti followers pia. Hapa mimi sitafuti followers. I don't care you follow me, I don't care maybe umetumia gift. Mimi nakutia block ukiongea ujinga umepanda hapa juu, kwa sababu tuko kwenye swala la serious, tupo kwenye jambo la serious. Mimi mwenyewe natamani nipumzike, nilale kidogo, nasikia usingizi hapo. Kuna muda alikuwa anaongea official, nilikuwa nadondoka hapa, lakini huku nasikia kwa mbali. Unaona, sasa mimi ukipanda chawa au hapo chini umejifanya una hisia nyingi, umetuma meja wa kulia na kubloka na kublock hapo chini umemtukana mwenzio na kublock. Yani mimi ni mwendo wa kublock, yani hata sijali huku block sasa hivi mpaka sasa hivi kwangu zimefika 500 na ninaendelea tu kublock, wala sijali mimi.
Sababu mimi ninavyoongea hivyo na uwezo wa kufanya kitu chochote, kwa sababu mimi natoka mkoa wa Mara, nimesoma Kenya mpaka chuo kikuu na uwezo wa kufanya kila kitu, umeona? Alafu hao wasenge wakisema kuwa wananitafuta hawanipati, waambie
Kama nilivyokuambia ni checking box ndugu yangu, ni checking box hapo tujue tunafanyaje.
freshi, haina shida.
Basi nyinyi wawili hapo naomba mpumzike kidogo, muwe mnatusikiliza hapa chini, wengine wapande ili tujue tunafanyaje. Richard, una nini cha kusema huko ulipo? Nini kinaendelea?
Okay, kabla Richard hajaongea kitu. Please guys, naombeni mtap screen, mshare live kwa watu iende zaidi kwa sababu ya kulinda account. Please follow account. Kwa sababu gani? Hii account ikiwa ina followers wadogo pia inakuwa iko hacked. Kwa hiyo tunaombeni mfollow account, naombeni mtap the screen, tumeni makopa please. Emoji za kulia hatutaki. Narudia tena, emoji za kulia hatutaki. Atakayetuma emoji ya kulia anablokiwa. Okay, naomba uendelee Richard please.
Mwanaidi, Mwanaidi nimeshamtoa.
Kaka Samahani bro, mimi ni kwamba toka jana tuko tuna support. Kuna moderator wako sijui ni nani ameni mute. He is not fair.
Oh, Mwanaidi eh?
Nicho tu ya nicho tu kaka.
Okay, sawa. Okay, sawa. Basi ngoja nikucheki. Okay. Nani na Christina ulikuwa unataka kuchangia nini?
Nanili magereza nanili hapa wapi huku 40 bana, wapo pale bado hawajatoka Masu huku, umeona? Yaani kama ndugu zangu watano wapo pale.
Hello, hello, hello. Naomba niongee ama bado mko busy kuongea?
Ongea, ongea.
Sawa, unaye nani tayari.
Okay, mimi ni Mkenya kwa ufupi eh? Na sisi tunawapongeza kwa lile mnalolifanya, na kwa kweli msichoke kupigania nchi yenu. Mkichoka mtaishi yani mkidhalilishwa. Mimi ni baadhi wa wale tumepigania Kenya, tuliingia parliament tukakuwa abducted na hii serikali ya Kasongo, na bado hatuja give up. Watanzania, mimi kitu nawaambia, nendeni penye huyu kiongozi anayeitwa Tundu Lissu amefungiwa, mka occupy hiyo place, mumuondoe hapo, mtakuwa mumetingiza Tanzania na serikali yake. Hiyo ndio kitu ya mtafanya ya kwanza. Alafu wacheni kuchoma kila kitu ati petrol station. Tafuta vile vitu za hao watu politician, mnachoma, wataogopa. Chomeni kila nyumba za politician, lakini msichome ati maybe ni nyumba fulani, ni hizi petrol station. Hapo wanaona hiyo ni kazi bure. Mkiwashtua, chomeni mahali yao, mali yao hao wenyewe watashtuka. Alafu magereza penye wanaweka hao mahabusu pia occupy. Msije mkaogopa kwa mtutu wa marisasi, hiyo ni bure, hakufai. Yani bidii, msije mkaogopa, kuweni na umoja. Mkigive up, huyo mama atarudi tena kuwanyanyasa. Mimi hiyo ndio jambo tu na ningewaambia, na tuko pamoja na kwenye, kama mngehitaji usaidizi kutoka sisi, sisi tuko ready kuwasaidia nyinyi. Maadvice tuko ready kwa mtandao, hashtag nini, sisi tuko ready kuwasaidia.
Kaipo, Kaipo, Kaipo. Kama mtu yote anayeweza kuchezea mitambo ya serikali, mi naomba Wakenya nichekeni inbox tujue tunafanyaje, kwa sababu ili network ipande nchini.
Yeah.
Najua nyiwe Wakenya kidogo kuna mahali mlishafanyaga hicho kitu. Jamani Wakenya, kama mnanisikia, tufanyeni chochote, ni mradi watu wa Tanzania wenzetu wapate nini network.
Oh, network haijarudi, nilisikia imerudi, bado haijarudi.
Tanganyika, Tanganyika kidogo kidogo, Tanganyika.
Jamani, magereza yote, kwa sababu inaonekana jamani, nguvu mtaani huku sasa, ili iongezeke iwe kazi kazi kweli. Naombeni magereza yote, magereza yote, magereza yote, magereza yote, magereza yote, ndugu zangu, ili nguvu iwe kazi mtaani, ili nguvu tupate nguvu kubwa, magereza yote ambayo tunajua tupo nao karibu, kwa sababu wewe unaona hapa sasa hivi hawa wakitoka, ina maana nguvu itakuja kuwa kubwa sana huku mtaani, lakini kama hivi tunaachilia magereza yale kule hapo mpaka sasa hivi, ina maana ngoja ni mblock kwanza, huyu anajifanya analia. Magereza yote ndugu zangu, magereza yote, hebu tufanyeni kitu kinachoeleweka ndugu zangu. Okay, twende haraka haraka hapo Mwanantamba, Mwanantamba.
Okay, samahani, naomba kwanza nirudie. Naomba nirudie tena.
Ah, safi sana. Taarifa nayo hapa, nilikuwa naomba kusemeje?
Mwanantamba ndio.
Kuna mimi na uwezo wa kusaidia mahali fulani. Kuna wale ndugu zetu ambao wapo na nili kwa serikali ambao wapo kimya kimya. Naomba mfumo wowote wa serikali, mtu yoyote anaoujua unajiiteje, aje inbox yangu, nitauangusha. Umeona, mimi ni mtu wa nanili, ni IT expert, nina uwezo wa kuangusha mfumo wowote ule.
Kama kuna mtu yeyote anajua mfumo wa serikali unajiiteje, unafanya nini, yani nataka zile nanili detail tu, mfumo una nani unakwenda kwa jina gani?
Mwantaba, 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 nione ni box, nione ni box hapo tujue tunafanyaje.
Vipi?
Nikitoka tu hapa live. Wa kwanza mimi nakucheki wewe, asante sana.
Fresh, haina shida, kwa sababu mimi
Asante sana.
nipo hapa nanili mkoa Mara, kwa sababu tangia wateke John Heche wameteka matajiri wetu wengi sana hapa Sirari, alafu kama Nyakohanda wamemteka, kila mtu anapoenda kumuona ana.
Asante kaka, afadhali umepitisha mstari kwa chini. Nafikiri wote mmemuelewa jamani. Mimi mwendo wangu ni ule ule. Ukipanda hebu ongea kitu ambacho kinahusiana na sisi huku tulipo sasa hivi. Kama yule kaka wa Bukoba alipanda akasema Bukoba nini, hapo ukipanda niambie uko Moshi nini kinachoendelea, nini cha kufanya Moshi. Nimemaliza. Ukipanda nipo Kigamboni. Kigamboni panaendelea hivi, nini cha kufanya Kigamboni hivyo yani. Yaani hiyo ndio topic ya leo na topic ya sasa hivi. Ukipanda usiniambie nipo Kenya, usiniambie si niko wapi. Ukipanda nipo Kigamboni, nipo Temeke, kunaendelea hivi. Watanzania wenzangu wa Temeke, tokeni hivyo yani. Tunaanza hapo eh. Shukrani, naomba ongee. Shukrani, naomba ongee. Okay, Nyoni.
Okay, mimi nilikuwa nasema kitu kimoja, ndugu zangu wa Tanzania ambao tuko huku Tanzania na nyinyi mko huku nje, tunaomba muendelee kuhamasisha. Kwa sababu gani? Na sisi vijana huku tunaendelea kuhamasishana ili tutoke kwa wingi leo na kesho, ni kitu kisilale kabisa, kwa sababu Samia ameshapita. Sasa kama tutamwachia mpaka apishwe na kila kitu, jamani, sisi tulioandamana, unajua huyu mama hatumuogopi tu kwa sababu tunataka tu aondoke, tunaogopa hata akiingia pale, sisi tulioandamana atatuua, kwa sababu wengine tumeandamana hatujaziba sura eh? Tumechukua video zetu ziko huko mitaani na tunajua huyu mama na mtoto wake kazi kututesa sisi, kutuua, kututeka na kutuua. Jamani, bora tukafie huko barabarani kuliko tufie huko majumbani, aje tututeke mmoja mmoja. Vijana wenzangu wote tulioandamana na ambao hamjaandamana, tutoke tuliokoe taifa, tutakufa. Huyu mama hana huruma, akiapishwa akiingia pale Ikulu. Haya maandamano tuliyofanya siku tatu haya ya atakuja kuyalipa, yani damu zetu zitamwagika mmoja baada ya mwingine. Wewe jamani, ndugu zetu, mtusaidie. So mnapanda hapa mnaanza kubishana bishana sijui na nini. Kama mwanamke anaanza kuleteleza mdomo, mshusheni, ili akipanda hapa mtu mtupe sisi nguvu.
Asante sana Nyoni, asante sana Nyoni. Alon, naomba upande utuambie huko ulipo kuna nini? Alon? One Alon? One? All one. All one.
Halo, halo.
Yeah. Yeah, ongea.
Okay, niko Dodoma, ndugu zangu wa Tanzania. Kwa kitu kinachoonekana sasa hivi kwa huku, hali iliyopo ni kupoa, hakuna kazi yoyote. Yaani hapa walioko barabarani ni wanajeshi, lakini pamoja na wanajeshi wako barabarani, hakuna watu waliojitoa kwa ajili ya kuhangaikia. Na Tanzania ukiangalia sehemu yote kubwa imebebwa na Dodoma. Kwa hiyo walioko Dodoma, kama kuna kitu cha kufanya, tutokeni. Hakuna watu,
Ah, Maya, Maya,
hakuna watu.
Yes.
Maya.
Yes.
Nakuomba kitu kimoja Maya. Samani eti. All one, samani nilikosea. All one. Unajua cha kufanya nini unajua ndugu yangu? Mimi nakuomba kwa sababu wewe mwanangu wewe ni kijana alafu pafu au sio? Naomba toka mtaani au sio? Safari moja uanzishe nyingine au sio? Wewe toka na mguu wako, alafu watafute washikaji zako wawili, wakiwa watatu, wakiwa wanne, wakiwa watano, safari moja waanzishe nyingine, alafu utajikuta wewe ndio ulianzisha kitu ambacho mwenyewe utakuja kukiandika kwenye daftari lako mwenyewe ukiwa umekaa chini. Au unaniambieje?
Ndio kitu ninachohangaikia hicho sasa hivi.
Basi fresh mwanangu, yani hapo fanya hivyo, alafu na ukitoka hapo au sio?
Kwa sababu gani?
Lengeni bungeni. Ukifanikiwa hilo jambo, kuwa wewe ndio mshindi, ndio ulianzisha hilo jambo, kuwa mshindi katika hilo. Mimi naamini safari yako kubwa ukiwa unaongoza jeshi lako, elekeeni bungeni.
Sawa sawa
Umeshasema wanajeshi wako mtaani, wanajeshi wako pamoja na sisi hao ambao wako mtaani.
sawa,
Mimi ninachokuomba ndugu yangu hapa sasa hivi, toka hapa live.
sawa, niwasaidie kitu kingine. Sawa, niwasaidie kitu kingine kuhusiana na masuala ya mawasiliano kwa wale wanaotumia Halotel. Halotel haijafunga huduma zao, kwa hiyo cha kufanya Nunua kama ni MB unayetumia Halotel, nunua MB, download VPN, unaendelea kuingia live bila shida kwa watumiaji wa Halotel. Hiyo nayo itawasaidia.
Asante sana Oluana, asante sana. Shala, utarudi tena baadaye mwanangu, ukiwa katika maeneo ya matukio basi.
Haina shida,
Wanakutegemea mwanangu, rudi basi mwanangu, ukishapata matukio rudi rafiki yangu, afu usisahau kuchukua video, au sio?
haina shida, nitapandisha.
Poa mwanangu, nenda kakinukisha, alafu mwanangu uturudie baadaye, utuambie nini kinachoendelea.
Sawa sawa.
Maya, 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 ingia mwanangu, niambie uko wapi, alafu niambie nini kinachoendelea huko.
Sisi mimi niko mitaa ya Temeke hapa. Temeke hospitalini hapa. Huku kwetu watu wa tayari washaanza kujipanga panga hapa. Muda si mrefu naona tutakinukisha.
Sasa nikwambie kitu mwanangu.
Hii hali tukisema tunyamaze kimya wanangu, itakuwa sio, kwa sababu si wengine tushaandamana kwa tukufunga maska swala nini. Sasa tukisema tupooze tu, issue itakuwa ngumu sana hiyo. Sisi tuhakikishe tunapambana mpaka mwisho, tujue nini cha kufanya.
Maya, kuokoa muda, au sio? Nikwambie kitu mshikaji wangu.
Niambie
Mwanangu, chukua tadumu kama vipi, piga watu watoke ndani mwende barabarani.
watu washaanza kutokea hapa.
Ah, basi fresh mwanangu, sasa hebu tupe matukio sasa.
Tulielewana saa 5.
Oya kaka, samahani lakini naomba kila mtu
Yes.
Ya kuruhusu basi kausha kwanza.
ataweza kupanda kama iko Tanzania, kila mtu ambaye yuko Tanzania naomba umwahi muulize kwamba internet anapataje. Hiyo ni very important mzee.
Okay. Mimi niko Tanzania naongea nikiwa Temeke hapa. Si umeelewa?
Kila
Mimi natumia mtandao wa Tigo. So utakuwa umeelewa.
Sorry, sorry. Hosti, kuna watu wanatuma maemoji ya kulia huko. Sasa hivi live itaenda. Sasa hivi.
Maya, subiri kwanza Vani aongee kidogo afu taongea. Subiri Vani aongee afu taongea.
Ndio nilikuwa nataka kumjibu yeye. Iko hivi, unasikia? Mimi natumia Tigo. Tigo huduma zao zinapatikana lakini sio mzuri kivile. Sasa unachokifanya unajiunga bando lako la kawaida. Si umeelewa? Una download na VPN unaiunganisha. Nafanya kazi tu fresh. Au kuona namna gani vipi, sogea kwenye majengo ya serikali pale mtandao usumbue, kwa sababu mimi niko karibu na hospitali ya Temeke.
Kaka Tanganyika, nikuulize kitu hivi, uliniweka moderator, bado naruhusiwa kuendelea kublock watu eh?
Ah, okay.
Jana uliniweka moderator kwamba hapa nikiona mtu bado nipo kwamba niendelee kublock wao wanaoleta ujinga hapa chini.
Okay, poa basi.
Uliniweka jana, yani nauliza kwamba bado nipo niendelee kublock hao watu wa chini?
Basi ya kutoa.
Ah, basi poa.
Kwa hiyo jamaa zangu kaeni tayari, msubirie ripoti tutakazowapa. Sisi tupo tupo kuna hii nchi ni ya
Asante sana Maya. Asante sana Maya.
Kwamba hiyo nini hiyo VPN inatakiwa muda ule wamepata internet ndio wajiunge pia, wanatakiwa walipie muda huo.
kwetu.
Kwani unasikia?
Oya,
Oh, guys, kuna VPN unaweza ukajiunga, kuna VPN
Gagi.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
za lakini.
Wenzetu wa Zanzibar kumbe wanajiandaa kutawala Tanganyika kama wa Zanzibar. This is painful. Na wenzetu wamejiandaa siku nyingi sana, kitambo, muda sana. Chamix, sijajua kwa nini muda sana wenzetu wamejiandaa. 2020, 2021 wali raise habari za kumwambia Magufuli kwamba ni dikteta. Yule dada anaitwa Karume. Sileti fitina, nisikilize, sileti fitina. Yaani listen to me, sileti fitina, naongea fact. Hapa ninaongea kitu inaitwa ni fact. Habari za muungano niwaambieni tu ukweli. Hizi habari tufute. Tufute. Kama mkuu wa majeshi anakosa nguvu, yaani, na ndio hichi ndo kitu ambacho mnataka tujifiche kwenye mwamvuli wa nani? Tujifiche kwenye mwamvuli huo. Angalieni kitu mama yenu kitu anachokifanya. Angalieni kitu mama yenu anachokifanya. Kipindi cha Magufuli wamepelekwa vijana wasiopungua 100 na kitu, wanaenda South Africa kujifunza ili kupindua. Sio, unanielewa? Tunafahamu hizo vitu, hatutaki tuongea. Tunafahamu hivyo vitu. Sio, unanielewa? Na agenda kubwa ni kwa ajili ya ku take place. Mrudi Zanzibar, mwende Zanzibar, si tubaki Tanganyika. Today I'm very open about it. You understand? Muungano ni ujinga huo. Ni ujinga huo. Ndio maana hata tukisema kwamba mli raise issue ya kumuua Magufuli, hamwezi kukatalia. Kila mtu akae kwao. Huu upumbavu hatuhitaji. Na Gen Z Tanganyika, nchi yetu si haina udini, sio unanielewa eh? Haina udini. Issue nitakuwa tupambane. Huyu mama hatakiwi kukaa kwenye kiti. Pumbavu sana huyu mama. Yaani Watanganyika, nisikilizeni Watanganyika, ni muda wa kupambana. Huyu mama atoke. Hatumuhitaji. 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 Yaani we don't need her. Wezi unaongea habari za demokrasia. Watu wamekufa, maelfu ya watu wamekufa, unaongea eti demokrasia. Eti yo Wazanzibar, mimi leo mtaniona mbaya. Mimi ni marafiki zenu. Mimi ni rafiki yenu. Wazanzibar leo mtaniona mimi ni mbaya. Mimi niko na collect dots. Kwa nini wali raise 2020 habari kwamba Tanzania Magufuli ni dictator? Unaelewa? Wakamuundia mpaka njama kusema kwamba ni muuaji. Kitu ambacho sio kweli, kumbe ni plan ambayo wanamuundia mzee. Nikaja nikawaza, hivi Magufuli mtu ambaye anapambana na nani, anapambana umaskini, anawapenda Watanzania wanyonge, kweli anaweza akaja kuwa muuaji kweli? Inawezekana kweli? Hear me well, we don't need muungano tena. Si unanielewa? Why? Maisha yanakuwa magumu, watu wanakufa, si unanisikia? Na nikwambieni tu ukweli, hata Polepole mwenyewe wamemchukua Polepole kwa sababu ya Utanganyika. Hatuhitaji si mambo ya Uzanzibar na nani na Utanganyika. Tanganyika tunarudisha nchi yetu. Huu ni yo today I came yo leo nimekuja na nani na wanahitaji Waingereza. Violence. Violence. Mama basi okay, ungetutawala hata kwa akili basi. Ungetutawala kwa akili. Ungetutawala kwa akili yo. Watu wanakufa, unakuja eti unajikabidhisha, unajitangaza. Na wewe ambaye umetangaza matokeo tunakufuata. I'm pissed off. Watu wetu wanakufa. Unaleta mambo ya udini. Yaani unaleta mambo ya udini, unaleta mambo ya udini indirect. Mkuu wa majeshi hana kauli. Umeweka watu wako kule. Na ndio maana hata yule baba, yule msemaji wa jeshi. Na ndio maana yule msemaji wa jeshi alikujaga ku raise kitu ambacho huyo anaitwa Yasmini. Yasmini, nitakublock. Me, I don't need shit today. You go away. Rubbish. Rubbish. Watu wetu wanakufa, mnatuletea mambo ya udini. Watu wetu wanapotea, mnatuletea mambo ya udini. Watu wetu wana pumbavu, pumbavu kabisa. Mnaleta silaha, tunawaambia mmevusha silaha. Unamweka mkuu wa upelelezi, unamseti. Unamseti. Yaani unamseti, yani unaseti, yani unaseti ile vile vitu vyako ili ukiingia kwenye ukitake place upambane, uwe na nguvu. Mkuu wa majeshi ana nguvu, lakini mkuu wa chini yake sasa, huyu ambaye ni Muislamu ndo anaongea chochote, ndo anaweza coordinate kila kitu. Upumbavu gani huo? Ndugu zetu wanakufa, mama uongei. Umemkamata Polepole, watu wanakufa afu wewe you don't care. Afu unatabasamu eti na macho yako yalivyokuwa kama kinyonga. Watanganyika, huyu mama sio mtu wa kumwacha. Huyu mama, huyu mama, huyu mama, huyu mama. Ningekuwa nina udini, ningekuwa mimi nina udini, hizo stage nimeshavuka. Ningesema Wakristo mlifanya uzembe sana kuto kuwafundisha ndugu zenu kutumia silaha. Waislamu wanajua kutumia silaha. Yo, mimi nawasifu.
Sasa ni mkakati ambao umefanyika, walituma vijana kwenda South Africa kwa ajili ya kujifunza ili waingie kwenye dola ya Tanzania, ya Tanganyika. Sio, unanisikia eh? Karume yule mama yule mwanasheria aliraise kitu cha kusema kwamba Magufuli ni dikteta, ni muuaji. Wakamuundia, yani sijui kuna mianaume ya Tanzania mingine ni mitaira sana. Mitaira inatumikishwa lakini haijui. Mitaira sana. Nchimbi taira sana. Taira sana, mataira sana haya. Anaingiza silaha Tanzania. Alafu wanasema kwamba alafu mkuu wa majeshi anasema kwamba hajui chochote. Yo. Leo naongelea habari za Tanganyika. Tanganyika inatakiwa irudi kwa Tanganyika. Kama ni makosa alichofanyaga Nyerere, kuna mahali alikosea. Kwanza kitendo cha Nyerere kufanya kutengeneza jeshi ambalo halifahamiani, halijuani, kule pia ni kutukosea. Ndio maana leo tunagaramika hivi. Ndani ya masaa 72 ilipaswa jeshi lichukuliwe, lilichukua nchi. Tumepoteza watoto karibia 700. Na sio 700, tuna wengine wako mahospitalini sasa hivi wanateseka. Wako wanaumia. Lakini mama haongei chochote. Dunia inaona ubaya unaofanyika. Anakuja mbele ya kamera anasema kwamba imefanyika uchaguzi wa haki. Kama wewe ni Mzanzibari uko hapa, I'm sorry, today you will be offended. Lakini kama wewe ni Muislamu, huwezi kuwa offended. As long wewe ni Mtanganyika. Ngoja nikupe moderator dadangu. Huu ni ukweli. You know the truth, the truth must be told. Hiyo ndio inatakiwa iwe hivyo. Nimekaa nimewaangalia vijana wetu. Nimeangalia machalio walivyopambana. Tunapambania nchi yetu, jeshi letu.
Yo, yo, yo.
Tunapambania Tanganyika yetu, watu wanapotea, wanakufa. Chusa, watu wanapotea, wanakufa, tunapambania haki zetu sisi. Yo.
Yo, yo, yo.
Afu mama yeye ajali chochote, anatuangalia kama maandazi.
Yaani ukisikia ishi sio kujali. Unajua tu kitu ambacho Watanzania waelewi ni kwamba Samia ni mpango, na alafu kitu ambacho kinatuumiza sisi Watanzania au Waafrika ni haya masuala ya udini na ukabila. Unajua wazungu hawana hivyo vitu. Wazungu
Hawanaga upumbavu.
kila mtu yuko free will, na hata kama udini wengi wao wana hiyo asili ya Ukristo, kwa sababu Ukristo ni asili yao, sio kwamba sisi Ukristo au Uislamu ni kitu ambacho kimekuja kutoka, yani vimeletwa na maji, sio, umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni silaha kubwa ambayo sasa hivi inatuumiza na ukabila, kwa sababu Wazanzibari kweli ni wabaguzi
I'm afraid it is.
na Mama Samia
Here we get so many die from flu, and also if they're not
kitu anachokifanya nahisi yule ana mipango yake, kwa sababu ukiangalia hata hiyo mikataba ni mali za Watanganyika ndo ambazo zinakabidhiwa watu ambao wa majuu, si ndio?
like pneumonia.
Sio kwamba eti labda utalii wa Zanzibar au labda kuna eneo Zanzibar au vipi, hakuna hiyo, umeelewa? Hivyo vitu vyote vinatokea au vinafanyika ni kwa ajili ya Watanganyika. Sasa lazima hiyo picha ijitengeneze tu automatically kwamba huyu mama vipi, hilo A. Pili, kwa nini wewe usikii? Yani ushaona mpaka dalili hizo watu wanakufa na kila kitu. Yani wewe kwa nini usistop na ukasema okay, it's okay jamani, basi. Kwa hiyo mimi nahisi hii ni ajenda ambayo ipo na nahisi lengo lao pia ni kutuchokonoa sisi Watanganyika ili muungano uvunjike. Nahisi Wazanzibari nao hiyo ndio kiu yao kubwa,
Yeah.
wanataka nini muungano uvunjike, na wamejaribu kwa kila engo, wameona muungano umeshindikana kuvunjika. Sasa nahisi labda wamekuja kwa staili hii, kwa sababu ukiangalia kama unachosema, mimi sikutegemea Wazanzibari kama watakaa kimya, yani
Hata mimi yani nimeshangaa sana. Mimi nimeshangaa.
sikutegemea kabisa kwamba eti Wazanzibari wapo very quiet na afu yani wana na ukiona watu wengi wanamtetea Mama Samia, ukiona watu wengi wanamtetea Mama Samia.
Ni Wazanzibari wote.
Wapi kwa Traore kulikuwa hakuna amani.
hakuna amani, Kenya hakuna amani, Tanzania ndo kulikuwa tunasema tuna amani, lakini tulikuwa hatuna amani, tunaumia chini kwa chini. Na huko Zanzibar unakosema kuna amani, Zanzibar hakuna amani, ila bado watu hawajaamua.
Unaga amani.
Ah, ah.
Pumbavu wewe!
Sasa umesikia sister?
Yaani una comment upuuzi hapo chini unasema Zanzibar kuna amani.
Yaani sorry, sorry. Sorry, naomba nikwambie.
Zanzibar hakuna amani, watu bado hawajaamka taila wewe.
Okay. Sister, umesikia? Ah, punguza
Hata sisi wenyewe Tanzania kulikuwa hakuna amani.
hivi nasikika jamani?
Yaani serikali inasema kuna amani, watu wanasema kuna amani, alafu watu wanatekwa, watu wanakufa, watu wanakabwa kila siku, mtu anatekwa asubuhi, usiku kafa. Alafu unasema Tanzania kulikuwa na amani. Tanzania hakuna amani miaka yote, ila watu walikuwa bado hatujaamka. Pumbavu.
Yaani umesikia Nurvazi? Eh?
Yo.
Mimi kitu ambacho nachokisema ni kwamba hapo juu kuna makundi mawili. Mimi binafsi nimezaliwa mama Muislamu, baba Muislamu, sawa, na ni mtu ambaye siendeshwi na hisia, siendeshwi na hofu, umeelewa?
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye natumia akili yangu kadri ninavyoweza katika kuchanganua mambo, umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Ah, na ninajiamini. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilichokiona kama anachosema dada kwamba Zanzibar kuna amani, kweli Wazanzibari wana maisha magumu na maisha yao ni expensive sana, umeelewa vizuri. Lakini kitu ambacho watu wameshindwa kuelewa kwamba Waislamu wengi wanakubaliana na kila hali, sawa, kwa sababu wanaamini umaskini una deserve kwenye upande wao. Yaani katika mafundisho yao hawafundishwi yani kwenye Uislamu utajiri ni kitu ambacho sijui nikwambiaje, yani kuhusu kuwa na maisha mazuri, kuwa na sijui, yani kila kitu ambacho mwanadamu anastahili kuwa nacho sasa hivi wanaamini wao hatustahili na sijui ni yani sijui nikueleze vipi nyinyi Wakristo mweze kuelewa.
Tuse, nikwambie nimepewa leo kodi.
Kwa hiyo sorry, naomba nimalizie Nurvazi hapa, endelea.
Nimepewa leo kodi. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea Wazanzibari au Waislamu wengi, wewe angalia nchi akiendesha Muislamu na nchi akiendesha Mkristo, umeelewa vizuri, utaona kuna tofauti. Umwinyi unakuwa mwingi, ujamaa unakuwa mwingi, kusujudiana kunakuwa kwingi, nchi akiwa anaendesha nani? Waislamu. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia hivyo siongei kwa sababu mimi nakwambia kwa sababu by experience najua unaelewa. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna hofu kwanza ya kufa, kwa sababu namna ambavyo tunavyofundishwa tunaamini huko tunapoenda kuna moto, kuna. Kwa hiyo Muislamu wote akiwa anaswali swala tano, umeelewa vizuri, hofu yake kwanza anaogopa kufa, umeelewa vizuri? Yaani yeye anaamini kufa au yani kufa. Wewe angalia kuna mashehe wangapi mbona waongee kitu chochote? Hata maaskofu kidogo amejitokeza kuongea. Kuna shehe wote kasimama, shehe mkuu au nani anaongelea swala la
Kuna mmoja alizungumza juzi ameenda kuclear. She.
wanafiki. Kwa hiyo Mama Samia na mpango wake binafsi, na kusema kweli inaumiza sana, kwa sababu watu kweli wanakufa, na kweli Watanzania tunanuka njaa. Unajua sio njaa, tunanuka njaa. Sio wengine tuko Ulaya, sio kwamba tunapenda kuwa huko. Bro, maisha ya nyumbani ni magumu. Maisha magumu. Si leo hii tunapata lawama kwa ndugu zetu, tunatakiwa tuwasaidie watu kibao. Tumepoteza marafiki Nurvazi kwa sababu tu
Noma, ni tatizo.
kila mtu analia kodi. Kila mwezi ukifika mtu akwambia mwanangu, kila mtu ana shida. Tumepoteza watu wa muhimu, tumepoteza ndugu zetu, tumepoteza urafiki, tumepoteza ujamaa, tumepoteza kwa sababu ya ziki ya nyumbani. Sasa sisi sio kwamba tunataka serikali tupe pesa, hapana. Kuna vitu vidogo vidogo, ajira. Serikali haina hata ubunifu wa kubuni namna gani inaweza kuajiri vijana, haina.
Teacher, asante kwa block hapo.
Umeona? Kwa hiyo sio kwamba tuko hapo kwa ajili ya ubaya. Mimi ninachoona kinachotumiza hapa ni udini, umeona, na huo ukabila. Ndio hiyo changamoto tulikopo nayo sasa hivi. Umeona?
Mimi nimepewa kodi leo nikaanza collect dots. Na watu wote waliokuwa wanakuja nimefuatilia watu wote walikuwa ambao walikuwa na comment kwenye page yangu kwa kunitukana. Nimefuatilia wote. Nikawa na collect data taratibu. Wote ni Wazanzibar. Wote walikuwa ni Wazanzibar. Yaani wote walikuwa ni Wazanzibar. Guys, jana niwaambie kitu moja. Tanzania sisi kwa katiba yetu haina dini. Why nasema kwamba ningekuwa nataka kuzungumzia habari za udini, ningesema Waislamu mmeboronga, mliboronga sana. Why sitaki kuzungumzia hicho? Kwa sababu hatuna mambo ya udini. Sio, unanielewa? Let's come back to the Tanganyika. Unanisikia?
Nuru.
Cha kufanya.
Hata Wazanzibari hata wakifikiria vizuri, sidhani kama kuna mwasilia kabisa Mzanzibari.
Nuru, Nuru umeongea
Yaani.
umeongea miezi 5, miezi 5 yote hii Nuru wewe unaongea. Yaani saa hizi wewe tuachie. Tanzania hatuna udini, hatuna udini na kujibu. Yaani nikiona upuuzi una post hapo upumbavu nitawasha mic. Tanzania hatuna udini hata kidogo. Ingekuwa Tanzania tuna udini, yani tungekuwa tuna mipaka hapo kuishi. Sisi tunaishi huku mbali, sio kwamba tunapenda kuishi huku mbali. Saizi hapa.
Internet yako ni
I say jamani, mimi nilikuwa natoa location Mwijaku tumtembelee, nyumba yake iko Kitosa Kigamboni.
Ya gift unatuma ili walau tupate ya vocha tu, walau tusikose. Nice, thank you.
Jamani, mimi nilikuwa natoa location Mwijaku tumtembelee, nyumba yake iko Kitosa Kigamboni. Kitosa Kigamboni. Mwijaku Kitosa Kigamboni, nyumba yake ndio ilipo, watembelee wa watu.
Tanzania, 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 tunaomba serikali ya Tanzania iturudishie internet. We need internet. Tunahitaji kuwasiliana na watoto wetu wadogo tumewaacha Tanzania. Tunahitaji kuwasiliana na familia zetu, tunahitaji kutuma pesa, tunahitaji kuongea na wagonjwa wako mahospitalini. Tunaomba serikali ya Tanzania iturudishie internet. Rudisheni internet Tanzania, mambo yaendelee. Rudisheni internet. Tunaomba mrudishe internet. Mambo mengi yamekwama kwa ajili ya internet. Mambo mengi yamekwama kwa ajili ya internet. Angalieni upande mwingine wa pili. Tunawaomba sana, hata pesa ya kutuma matumizi hatuna, tunashindwa kutuma. Hatujui kama watoto wamekula, hawajala, wanaumwa, wako hospitali, hatujui chochote. Tunaombeni, sisi ndo kila kitu kwenye familia yetu, ndo kila kitu familia inatutegemea sisi. Tunaombeni, tunaomba internet please.
Constable Kenya